Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amezindua tukio kubwa na muhimu la uungwaji reli ya kisasa kwa kutumia umeme, tukio ambalo limefanyika mapema Aprili 14, umbali wa kilomita 53, kijiji cha Soga mkoani Pwani. Tukio hili limehudhuriwa pia na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, kaimu mkurugenzi wa miundombinu wa reli kutoka shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Felix Nlalio, meneja mradi wa SGR Mhandisi Machibya Masanja, pamoja na baadhi ya maafisa kutoka kampuni zinazojenga reli hiyo Yap Makez na Mota Angel. Naam mtazamaji, Waziri Kamwelwe akafanya uzinduzi huu ambao utaviunganisha vipande hivi vya reli kuwa kimoja kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wake. Kisha Waziri Kamwelwe akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wanahabari kuhusu zoezi hilo.
Mradi huu ni wa kwanza, ni wa aina yake, na ndio maana tumeweka watumishi wa Tanzania wa kutosha. Nilichokuwa nawaambia wahandisi hawa, tuna wahandisi wa umeme hapa, tuna wahandisi wa civil walikuwa wanatengeneza tuta, tuna wahandisi wa mechanics, tuna mafundi welder kama walivyo hawa. Kwa hiyo kila mmoja kilicho kipya ajifunze. Leo tumeshuhudia wote na nimezindua sasa kuunganisha sasa zile reli kwa umeme. Zinaunganisha kwa kufuse hii reli yenyewe ambayo ni chuma cha steel. Hatuchukui material nyingine yoyote, lakini yenyewe inakandamizwa, inachomwa na inajiunga. Kwa hiyo chuma ni kile kile. Kwa hiyo uungaji huu umefanyika ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, na naweza nikasema ni mara ya kwanza katika East Africa. Tunajua kwamba ni flash butt welding.
Mhandisi Kamwelwe ameongeza kuwa ifikapo mwezi wa 7 TRC na mkandarasi wataleta kichwa cha treni ya umeme kwa ajili ya kufanya majaribio kwenye kipande cha umbali wa kilomita 30.
Kwa hiyo tuna imani kwamba kazi hii itakamilika kutokana na mikataba ilivyo, na niwaambie tu kwamba nitawaita mwezi ujao mapema sana, tutakuwa tuna saini sasa mkataba wa kuleta mabehewa, vichwa vya treni pamoja na mabehewa, lakini tutafanya majaribio mwezi wa 7. Kuna kichwa kinaletwa cha treni ambacho kitatumia umeme, ndio tunataka tukamilishe kama kilomita 30 hivi, tuje tufanye majaribio. Kwa hiyo tutawaita tena ili Watanzania waone kwamba alichokuwa nakisema Mheshimiwa Rais alikuwa yuko serious na ametumia fedha kodi ya Watanzania. Mjivunie reli hii mmejenga, ni wenyewe kwa hela yetu, hatujakopa, hatutakatwa fedha ya aina yoyote.
Hapo awali mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa, wakati akimkaribisha mgeni rasmi, akagusia kuhusu ujenzi wa miundombinu ya umeme ambao utatumika kuendesha treni hiyo.
Kwa maeneo ambayo tunaendelea na ujenzi wa, lakini vile kuna miundombinu ya umeme, kwa sababu treni hii itatumia umeme, na tungependa sana Mheshimiwa Waziri, tutakuja kukualika tena tuende huko kwenye sehemu ambazo wana ujenzi sasa wa kuleta umeme kwenye substation zetu. Huu ujenzi unaendelea, mkandarasi alishalipwa pesa kwa maana ya advance payment na yuko site kwa miezi karibu mitatu sasa hivi. Kwa na kule na kwenyewe kunaendelea, kwa maana ya kwamba tunapomaliza ujenzi huu hatutakuwa na shida ya kwamba umeme uko wapi.
Mtazamaji, ujenzi huo wa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umefikia zaidi ya asilimia 48, huku kipande cha Morogoro hadi Makutupora kikifikia asilimia 8.02. Mtazamaji, mnamo mwezi wa 5 mwaka huu serikali itasaini makubaliano ya ununuzi wa mabehewa 1400 ya mizigo na abiria ambayo yatakuwa ya kisasa kabisa, yatakayotumika kwenye mradi mzima wa reli ya kisasa ya SGR. Naam mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia, hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amezindua leo zoezi la kuunganisha reli kwa kutumia umeme, ambapo zoezi hili sasa itakuwa endelevu kutoka hapa Soga kuelekea mkoani Morogoro, lakini pia kutoka hapa Soga kuelekea jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ndio tumeanza na habari nzuri, tumeambiwa kwamba mwezi wa 7 kichwa cha treni cha kutumia umeme kitakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya majaribio. Mengi mazuri yanakuja kutoka hapa Soga, mtazamaji, mkoani Pwani. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.